Oya wewe, oya. Unawanga mchana mchana. Oya wewe simama wewe, mbona kama hivyo? We sister. We kinega, kumba babako unafanya nini hapa?
Yaani nyumba kwa kuzurura hii. Yaani ni wanazurura hawakai wakatulia. Sijui Saumu kaenda wapi. Kipini naye hayupo. Yaani kama huyu Kipini huyu na mabange bange yake huyu. Mi mpaka ninachoka yani. Watu hawatulii ndani, yani kama amekula miguu ya kuku. Jamani, maisha gani haya kuzurura muda wote? Nyumbani hawatulii. Mi ninachoka mwenzenu. Mi mwenyewe na majanga yangu chungu mzima hapa nilipo. Majanga tele yamenijaa hapa nilipo.
Sasa ngoja nikawekee dawa hayo. Wapuuzi hao. Waga wanielewi. Ehe, nachokiongea mimi wakisikilize, kiwe ndio chenye maamuzi ya mwisho. Basi hamna mtu wa kupinga. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Lazima nikiongea wanielewe na wanisikilize mimi. Mbegelezi. Ehe. Sawa sawa. Sawa kabisa. Nachokiongea mimi hasa huyu mgaigai huyu aondoke. Hasa hasa namlenga mgaigai, hataki kulipa hela yangu kwa nini? Akikatiza tu hapa basi. Sasa hapo sawa. Sasa ngoja niwaite. Mke wa Mgaigai? Mke wa Mgaigai? Hebu njoo mara moja. Arudi kwanza akachukue mkeka. Sasa mke wa Mgaigai, mimi nimewaita hapa, kuna kikao kidogo, lakini baada ya kikao na maongezi na wewe, sawa? Ila usimwambie Mgaigai, itakuwa ni siri yetu mimi na wewe, sawa? Ngoja niwaite na wengine. Baba Samira. Baba Samira.
Na mzee.
Nakuombeni mara moja. Njoo na Samira kabisa.
Samira. Njoo na viatu vyangu.
Naomba kidogo na kikao na nyinyi kidogo mara moja, kaeni hapo. Baba Kitezo. Baba Kitezo. Njoo mara moja.
Salamu alaykum. Na maongezi na nyie kidogo, ngoja nichukue ndoo. Je, ehe. Habari sasa hizi. Sasa vijana wangu, wapangaji wangu, mimi nimewaita hapa. Kwanza niwatambulishe kwa mpangaji mwenzenu huyu hapa. Nimtambulishe kwenu. Huyu ni mpangaji mpya, anaitwa Baba Kitezo. Sio, mnaelewa? Huyu ameingia chumba alichokuwa anakaa nani? Kimwanya. Ameingia huyu. Baada ya Kimwanya kuondoka nikampangisha huyu. Sasa basi, kubwa zaidi na huyu mwenyewe mpangaji mpya asikie. Hapa bwana kuna masharti ya kuishi hapa ndani ya hii nyumba. Baada ya kikao hiki, naomba kae na wenzio watakuonyesha kwa karibu zaidi, sawa? Hapa kodi, mimi sitaki usumbufu wa kodi. Kodi ndio muhimu, ndio inayonipa mimi kula. Naishi mimi kwa hii kodi ya nyumba hii hapa. Kwa hiyo mambo ya usumbufu na kodi mimi sitaki. Na kikao hiki mimi muita na mjukuu wangu awe shahidi. Watoto wadogo ni watu wanaotunza kumbukumbu sana. Kesho na kesho kutwa nitakuja kuuliza hili swala. Umenielewa? Sitaki usumbufu na kodi. Mlipe kodi kwa wakati. Mume wake na huyu hapa ni msumbufu, halipi kodi kwa wakati.
Sijui baba mimi masuala ya kodi si tushaongea. Kumbe kikao ulikuwa umetuita hapa kwa sababu ya mume wangu. Na hilo swala mimi nachokwambia siku fulani tutakupa, ameenda kutafuta. Wewe kwa nini unataka kuzalilisha hapa kwa hao wapangaji? Walikuwa wanajua hii swala si mimi na wewe na mwanaume wangu, eh?
Sasa ni muda gani mpaka sasa hivi? Mwezi wa ngapi?
Sawa, tunaelewa, lakini mimi tunalikuomba nikakwambia kwamba nitakwambia siku fulani anapata hela ninachukua na kuletea. Eh?
Hiyo siri inatunza mpaka lini?
So binadamu baba.
Mzee wangu, binti anachokiongea ni kweli. Wewe kama mwenye nyumba, hii swala unalofanya, yaani hutaki kulea mpangaji kuendelea kuangalia kama hivi. Na nakumbuka hili swala ushawahi kunifuata nikakushauri. Ulishindwa kunielewa. Sasa leo hii inaonekana mpaka umefikia hatua umechoka. Hivi wewe unadhani utamweza Mgaigai?
Ngoja aje.
Wanavyomjua Mgaigai, wewe utamweza mzee? Kwa hili jambo la Mgaigai, sijui kama utamweza.
Lakini baba, nachomfanyia babu sio tabia nzuri. Naye pia binadamu anastahili kula. Hii nyumba kajenga kwa sababu ya yeye kupata chakula. Mnapokuwa hamumlipi kodi yake, anakuwa ajisikii vizuri. Nyie kapangisheni ili mradi apate hela ale, maisha yaendelee.
Lakini mwanangu, na kitu hujakijua. Nahisi ukikua kuna mambo utayaelewa. Unaona hao wenye nyumba siku hizi wamefanya kama nyumba zao ndio kitega uchumi. Kuna siku ushawahi kumuona babu anatoka anaenda kazini? Ndio maana anapata shida. Lakini maisha yapo hivyo. Baba kama angekuwa na uwezo, basi angekuwa anatoa hata notes. Mzee hatoi notes.
Hapana baba Samira. Anachoongea mtoto ni kizuri, nimemuelewa kwa sababu mzee kajenga hii nyumba kwa sababu imsaidie maishani mwake. Hana watoto, hana mtu wote ambaye amsaidie zaidi ya kumsaidia hii nyumba. Kwa sisi wapangaji kama tunashindwa kumlipa kodi yake kwa wakati, unategemea atapata msaada gani kutoka kwenye nyumba yake? Amejenga nyumba ili msaidie. Ndio maana tu mtoto alivyoongea hapa nimemuelewa na nimemsikia. Kwa sababu sisi wote wapangaji na umetoka huko umekuja kupanga nyumba kwa sababu gani? So umepanga ili utoe pesa. Sasa kwa nini tunamdhulumu mzee wa watu haki yake? Mnasema huyo hana kazi. Hana kazi, kazi yake ni nyumba. Kwa hiyo anajua kila mwisho mwezi atakiwa atoe kitu ili msaidie. Au mzee wangu unaonaje? Nimekosea kwa kusema hivi?
Hapana kijana wangu. Yaani hujakosea, uko sahihi. Tena katika hii nyumba nadhani utakuwa mpangaji bora kuliko wenzio wote. Sasa kanipe mkono.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
Unachoongea ni sahihi. Maana mimi sina tegemeo jingine zaidi ya hii nyumba. Nimejenga nyumba inisaidie. Sasa kama nyinyi hamtaki kulipa, inakuwa mbona wewe umelipa kodi ya mwaka mzima? Una ujinga na kulipa kodi ya mwaka mzima. Lakini wenzio watu kila mwezi hela ndogo tu wanashindwa. Wewe kwambia lipa kodi ya mwaka umetoa kama mchezo. Wewe mpaka sasa hivi nadhani umeshamaliza kikao. Naomba tu mwende mkaendelea shughuli zenu. Kila mke wa Mgaigai nisubiri usiondoke kwanza.
Maongezi na wewe sawa?
Sawa mzee.
Nyie mnaweza mkaenda.
Asante baba.
Sasa sikiza nikwambie.
Ndio.
Sasa inakuwaje sana tulizungumza siku ile?
Nilishakwambia kwamba nimeatupa pembeni, alafu naomba tuheshimiane. Na akija mgaigai nitamwambia kwa sababu mzee hujiheshimu. Ovyo.
Umwambie tena?
Ndio maana.
Wewe bora hujui kutunza siri wewe.
Dada.
Vipi?
Poa. Bwana, mimi nimeenda
Wapi?
kwa Mziwanda. Nimeenda nimemkuta, ila sio pale alipokuwa anakaa mwanzo.
Mziwanda huyo bwanako?
Ndiyo.
Haya, akakupa majibu gani?
Kaniambia mimba sio yake, hataki hata kuniona. Kuanzia leo kila mtu ashike 50 zake, yani nisimjue nisimjue, ndio jibu alilonipa. Na pale alipokuwa anakaa mwanzo amehama, ila alipohamia anapajua.
Kwa hiyo mimba kaikataa?
Ndio.
Lakini si umesema unapajua anapokaa?
Sawa. Yaani sasa dada ni hapa hapa ndo kahamia, yaani kila mtu anakaa hapa.
Twende tukwambie. Kwa hiyo ndo anakaa hapa. Sawa, twende.
Dada Mziwanda mwenyewe ndo huyo.
Wewe ufuata nini hapa?
Nilikwambia nitakuja leo, kesho na kesho kutwa. Ndio nimekuja.
Nikuona akili gani wewe mwanamke?
Kaka tafadhali. Ndio unavyokaribisha wageni nyumbani kwako hivyo?
Sitaki wageni nyumbani kwangu.
Kweli eh?
Yeah.
Baada ya kujua ulichokifanya utaki wageni nyumbani kwako, si ndio?
Nimefanya kitu gani?
Ah, hujui umefanya kitu gani?
Maana uliza ni.
Alafu wewe mkaka sio mgeni machoni mwangu wewe.
Uliona wapi?
Eti uliniona wapi?
Mimi sijui kuona. Wewe umefuata nini hapa?
Nimemleta dada yangu kuja kujua kitu hichi. Nilikwambia nina mimba, majibu leo nijibu hutaki kuniona wala nisikanyage hapa. Na mimi nilikujibu nitakuja, na kweli nimekuja.
Unaona hakika mimba ya kwangu mimi?
We kaka subiri, subiri,
Na uhakika ndio maana nikasema.
Hivi nikuulize kitu.
we nyamaza. Si umenileta mimi ndio jikuongea. Kaa kimya. Kaka huu unamjua umjui?
Simfahamu, sijawa sije kumuona.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Wakati anakuja huko nyumbani kwako leo hii unajifanya umjui, si ndio?
Kwa mimi kanifananisha simjui.
Baada ya kukwambia ana mimba, si ndio? Baada ya kukwambia ana mimba ndio sasa hivi unasema umjui.
Sijui. Simfahamu, yani simfahamu kiufupi. Ndio mara kwanza kumuona hapa kwangu.
Kweli eh?
Karibuni, mnasemaje?
Hii hatari kali. Na kwa taarifa yako hiyo mimba utailea. Upo baba?
Nimeshasema sijui mimba na simfahamu. Full stop.
Mume wangu, mbona kuna kelele? Kuna nini kinachoendelea?
Wewe tunashindwa kuelewa, wao wamekuja wanaongea ongea si masuala ya mimba wala nini. Yaani siwafahamu kiufupi hao. Si unaelewa?
Wafahamu?
Ya siwafahamu yani.
Yaani mtu mfahamu funoe atoke huko aje hapa afike anakugongea wewe, afu hapo unasema wafahamu.
Wataka tubishane, si ndio? Kama unataka tubishane sema nataka tubishane. Mimi ndo nakuelekeza siwafahamu. Nataka uniforce ni
Hamna, mimi nakuuliza. Kwa hiyo wewe ndazimu wamepotea njia.
in short kwamba mimi hawa siwafahamu, wanakuja wanaongea mada kama hizo. Kwanza kaendelea na kazi zako huko ndani. Acha mimi nitaongea nao wenyewe. Umenielewa? Umenielewa jamani?
Hatujakuelewa.
Kwa hiyo sitaki
Hatujaelewana kaka, subiri. Hatujaelewana. Yaani baada ya kumtia huyu mimba, ushambwaga umeachana naye, una mwingine tena. Na yenyewe umharibie maisha yake vile vile.
wasikilizeni. Naomba muondoke nyumbani kwangu. Siwafahamu.
Kaka, tunaondoka, lakini mimi najua jinsi gani ya kudili na wanaume kama wewe.
Alafu sitaki mazoea ya kijinga, mmenielewa? Huwezi kudili na mimi.
Umenielewa? Nitakuonyesha. Tupo hapa, nitakuonyesha. Wanaume kama nyie, mbona dawa yenu ndogo? Si umeikataa hii mimba?
Ah, poa, potea. Ah, potea basi.
Tunapotea hata hivyo hatujaja kulala hapa.
Msije tena hapa.
Tumekuletea ujumbe.
Umenielewa? Eh? Hamna ujumbe wote hapo.
Usije ukasema hujaambiwa. Ndio nishakwambia.
Haya, ongoza njia. Na wewe mwambie dadako mtu aliyokuvalisha ile dude ndio uje sawa.
Yaani watu kama nyie hamsumbui hata kidogo. Koma kumnyoshea kidole kaka mdogo wangu, mtu ondoke.
Haya, tembeni kwanza hapa.
Yaani nakwambiaje utanitafuta wewe.
Na ndia kiwingu mimi.
Vipi? Mwaka vile umenuna.
Alafu maswala yako yakuja hapa kuniuliza vipi kama umenuna, yani wewe na kuhusu nini? Yaani ukiniona mimi nimetulia basi ujue mimi kichwani kwangu mimi na magazabu yangu. Niache basi kwanza mimi nifili mawazo yangu, afu dakika za mwisho ndo unaweza ukaja ukaniuliza. Pande moja unatakiwa uniangalie mimi niko katika mudi gani ndo unakuja kuniuliza maswali. Siko sawa katika akili yangu, kuna mambo mengi sana nayafikiria. Kijiweni kwangu kule mimi ninapofanya kazi zangu, jamaa yangu mimi kipini mpaka hivi leo ninavyoongea na wewe, karibuni kuna wiki mbili simuoni kijiweni. Alafu ante mmoja kila nikipita kila mtaa, yani nikimtafuta watu wananiambia wamjui. Alafu ukiangalia yule mwanangu ndo alikuwa ananipa mimi michongo kibao ambayo inafanya mimi familia hapa nyumbani naelea fresh. Yaani kule mtaani mimi mwanangu hakuna mtu ambaye niliyemzoea zaidi yake yeye. One time moja kipindi mimi mwanangu inafika wakati mimi mpaka ananiliza night. Wewe unakuwa umejikunja pale kitandani, uelewi mimi muuni napitia magazabu gani. Ndio maana nikakwambia wakati mwingine mimi ninapokuwa na fili na mawazo yangu basi sitaki mwanangu niingilie, nisije nikafanya kitu kibaya. Alafu wakati sisi wauni tukaonekana si wabaya.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana, visa na visa, visa na visa, visa na visa, Maisha ya mtaa sio lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika, ni desturi kijana uni.